The Chief Kadhi was many things to many of us. For us, he was a judicial officer par excellence. He was an imam in addition to being the Chief Kadhi. A hard worker, one you could always turn to wherever you had an issue. And before even responding, what the Chief Kadhi would do was to say a prayer. I remember even the day he came for the interview and he sat on the hot seat at the Judicial Service Commission. The first thing he did was to say a prayer. And like Justice Mrima said, he impressed us because of his hard work. He came with carrying the report of the work he had done in all the stations that he worked, how he served people with total dedication. He came with a scholarly work, and he was the first Kadhi who was even having his cases reported at the Kenya Law Report.
Mtu mtulivu, mpole. Tukienda meetings za leadership, judicial leadership team, amekuja kama Chief Kadhi, lakini kwa kuongea kwake, ule unyenyekevu alionao na mazungumzo yake ni ya uadilifu kabisa, mtu ambaye amemakinika kwa kila jambo analolifanya.
Na jambo moja ambalo lilikuwa very outstanding katika hii commission ni kwamba Chief Kadhi hakuchaguliwa kwa sababu ya kupendelewa ama kwa sababu ya compromise candidate. It was on merit. Hiyo nilihakikisha. It was on merit. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye commission ilikuwa ina uhakika naye ya kwamba atafanya kazi nzuri kwa niaba ya wananchi wote wa Kenya.
Chief Kadhi, as all of you have noted, was a hard-working man. You wouldn't believe that he gave his last judgment just 10 days before he died. His last judgment was on 26th of June, 10 days before he rested. So you can see how committed he was to his work.
Hakuna hata siku moja mimi nimekaa na yeye umekosana na bibi yake. Siku zote ni mtu mpole, ni mtu mwenye kujitunga sana. Kuondokewa na yeye ilikuwa ni huzuni sana.
Kuondokewa na Abdul Halim imekuwa ni pengo kubwa, pengo kubwa kwa familia na ni pengo kubwa katika idara ya mahakama, kwa sababu alikuwa amebeba jukumu, alikuwa amejaribu kadri anavyoweza kwenda sawa, kufuata sawa, kufuata haki.
Hii ni An-Nisaa TV.